Honorable Speaker, I'm fluent in both languages, so I'll have no problem expressing myself in this Queen English.
Express yourself now in Kiswahili.
Yeah.
Yes.
You have said?
In Kiswahili.
In Kiswahili. Oh, thank you, sir. I really oh, na kushukuru sana Honorable Speaker. Hii soko ambayo tunaongea maneno yake iko kwa wodi yangu ya Bulapesa, na kama si zote tujuavyo, hiyo soko ni soko kubwa. Watu wanatoka mbali mbali, wengine wanatoka Meru, wengine wanatoka Nyeri, wengine wanatoka Embu, wengine wanatoka Nanyuki, hata Nairobi, wanaleta vitu zao kuuza Isiolo. Pia hiyo soko inarahisisha kwa watu wetu kupata vitu karibu. Kwa hivyo hiyo soko ni muhimu sana. Kuna wakati juzi juzi kwa mwezi wa Novemba kulikuwa na mvua na nikapata nafasi ya kutembelea hiyo soko na kuambia watu wetu wanafanya biashara kwa pahali ambapo ni pabaya sana, because kulikuwa kumenyesha, imejaa matope, hata kufanya biashara inakuwa ni shida, hata kuweka vitu zao hata chini ilikuwa ni shida. Unakuta watu wetu tunawaletea hata shida because kuingia huko ni lazima, ilikuwa inabidi hata watu walikuwa na gumboots ndio waweze kuingia soko, na kwa vile hii soko inatuletea pesa kama watu ya Isiolo, ndio nauliza department ama idara ya trade iweze kuhakikisha ya kwamba hii soko imefanywa murraming na ifanywe level na hata drainage ya ile pahali pale maji ile ya mvua ambayo inatakikana iweze kupitia ndio iweze kupanuliwa na watu wetu waweze kukaa pahali pale, hata wanajisikia kweli pia hata hao ni ofisi yao wakati ule wanafanyia biashara. Kwa hivyo ni ombi langu, waheshimiwa wenzangu, mnajua tunapata pesa mingi sana kutoka kwa hiyo soko. Ile pesa yetu ile ya account ile tunapata kutoka hiyo soko, watu wanatuletea pesa, ni pesa mingi. Kwa hivyo sioni ni ugumu gani ambaye tunaweza kuwa nao kuhakikisha watu wetu wanafanya kazi pahali pale ambapo ni pazuri, kwa vile kama duniani kote hakuna pahali ambayo tunaweza sema hakuna open air market. Ukienda dunia zingine unakuta hizo soko zao unakuta zimetengenezwa vizuri, hata wakifanya kazi unakuta ni pahali pale hata watu ambao wanafurahia kutembelea. Mimi najua hata watu wale wanatoa vitu zao kama hata ni Meru ama wapi wakileta, hata wao wanataka faida, lakini kama wakati ule kumenyesha, watu wetu wengi wanashindwa na kufika kwa soko. Kwa hivyo na hao ni watu wetu, watu ndio watu ya nchi hii, tunajengana. Kwa hivyo ni ombi langu serikali ichukue hii, itilie maanani, watengenezewe, kwa vile kama vile tunaambiwa na watu wa mvua wanaitwa meteorological department, wanasema karibu mwezi wa 4 kutakuwa na mvua. Kwa hivyo hii ni kitu ambao ni urgent, na nasihi kaunti yetu na viongozi wetu wote tushikane, tuweze kuhakikisha ya kwamba hiyo pahali imetengenezwa na imekaa pia vizuri, hata soko. Na twashukuru pia tunaona soko kubwa inaendelea, lakini tunataka iharakishwe ndio hata space ile nafasi iweze kupatikana kwa watu wengi waweze kufanya biashara. Tunataka hii soko yetu iwe kwa ile wanaita kwa kimombo the hub ya area hii ya northeastern, iwe watu watakuwa wanakuja Isiolo. Hiyo ndio maono yale mimi mwenyewe ningetaka iwe Kwa vile Isiolo ni county, ni center yake, na watu wetu hata vijana wetu watapata kazi tukiweza kufanya vitu zetu kuzileta pamoja, na hiyo soko iweze kuinuka, kwa vile hata hiyo kwa Vision 2030 iko, na tunashukuru vile serikali inataka kujenga soko mingi ndio watu wetu waweze kufanya biashara. Otherwise, hata zile soko zingine kama ya hapa Oldonyiro ambapo tuko pia tungetaka iweze kutengenezwa ikae pia vizuri, na zile zinginezo kama ni Garbatula wapi Mariti zote zitengenezwe, ndio watu wetu waweze kufanya biashara bila shaka. Otherwise, nimeshukuru sana Honorable Speaker kwa kuniwezesha kuongea na lugha ya Kiswahili ambao wafanyikazi wangu wale wanafanya kazi ya soko ambao wanaelewa. Otherwise, na Mungu awabariki. Asante.
Thank you, Honorable Member. Now you can call the seconder.
Nataka kuita Honorable Nura aweze.
Okay, I second the motion. Mheshimiwa, hii murraming of open air market ni muhimu sana, haswa sana sana wakati hii mvua inanyesha.
Sasa mimi ni mtu environment lazima nitapinga tu.
Hiyo mvua hakuna mtu hapo, wale wanaleta bidhaa zao kwa kuleta kwa kaunti mbalimbali kama Meru, Nanyuki, hawezi leta bidhaa zao hapo kwa ajili njia ni mbaya, haipitiki. Na hii soko yetu open air market hii iko na revenue, pesa inachukuliwa na iko idara ya trade na watu wa revenue wanaokota pesa na kupiga hiyo, kutengeneza hiyo njia na kuweka murram ile mzuri ni pesa kidogo sana kulingana na ile pesa inaokotwa kwa hiyo open air market. So serikali yetu ya county yanafaa ile pesa wanaokota wajaribu kutengeneza watu hiyo njia, na pia kama hii soko yetu kubwa itachukua muda mrefu kukamilika, pia hata watengeneze kitu kama hema, kitu kama gunia. Mvua ikinyesha, hiyo watu wenyewe hata wanapata ugonjwa, wanapata homa, watu wanashikwa na kifua kikuu, wanagonjeka, hata afya yao yanakuwa mbaya. So tunaomba hata county hata watengenezea hawa hema, at least hema mzuri hata ya chuma ile mzuri, ile ambayo watu waweze kufanya biashara yao vizuri, hata wakati mvua ikinyesha wasiweze kupata shida ya magonjwa mbalimbali. Iko diarrhea, iko wanaweza pata hata ugonjwa wa kifua kikuu, unaweza pata hata ugonjwa disease mingi unaweza pata wakati mvua inakuwa mingi, iko ugonjwa aina mbalimbali. So hata hema watengenezewe, kama soko yetu haitakamilika kwa muda fupi, soko watengenezewe hema, na pia hiyo njia watengenezewe, kwa ajili pesa inachukuliwa kwa hiyo soko ni pesa mingi sana kwa idara ya revenue. Watengenezewe ili watu waweze kufanya kwa pahali ambapo ni pasafi, pahali ambapo njia inapitika, waweze kufanya biashara yao vizuri.